Jana tuliona ya kwamba mwana mpotevu baba yake hakumfuata, lakini ndani yake alijisemesha, kuna kitu kilitoka ndani yake ambacho si Roho Mtakatifu, ambacho si malaika, ambacho si mnabii wala mtume, kamsukuma. Tukagundua ya kwamba Mungu ndani ya kila mwanadamu ameweka uwezo wa kugeuka, kuchagua kilicho chema, lakini nguvu ya kufanya hicho chema hiyo tunaweza tusiwe nayo, lakini kuchagua kumrudia Mungu, huo uwezo huko Mungu amekupa. Leo tunakwenda kumwangalia mwanafunzi mwenye hamasa kubwa ya mambo ya kiroho, mwanafunzi wa Yesu Petro. Katika kilele cha siku za Yesu hapa duniani, akiwa anaelekea kusulubishwa, ni Petro wakiwa kule maeneo ya Kaisaria Filipi aliyegundua na kukiri ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Akapata credit na sifa nyingi kuliko wanafunzi wote. Jambo hili lilimfanya ajione kwamba huenda yeye akawa ni bora hata kwenye mambo mengine. Ndio maana Yesu aliposema anakwenda kusulubiwa, akasema hakuna kusulubiwa, huwezi kusulubiwa Yesu, nitasimama, nitakutetea, vitu hivyo havipo. Maana hakujua wakati mwingine kuna watu wanadhani wamesimama kiroho, lakini kiukweli wao hawana imani, bali wana msisimko. Jaribio dogo kabisa linakupelekea ukaanguka anguko lenye aibu kubwa, ambalo pasipo Yesu kuingilia tena kati, unaweza ukakata tamaa na ukapoteza dira na ramani zako za kiroho. Ushindi wa kila jaribu haupimwi na uwezo wako wa kulikabili. Ushindi wa kila jaribu unapimwa na maandalizi yako ya kiroho ya kulikabili hilo jaribu kwa wakati huo. Wakati Yesu akiwaona wanafunzi wake watakapokwenda kujaribiwa, alitoa proposal kwamba kesheni hata saa moja. Lakini moja ya watu ambao wakapuuza huu ushauri alikuwemo ni Petro. Wako watu wengi sana hawafungi, hawaombi, hawajinyimi kwa ajili ya Mungu, hawafanyi kazi ya Mungu, lakini wanatumia uzoefu wao wa zamani kupambana na changamoto za kiroho za sasa. Martin Luther aliwahi kusema, kama sijaomba hata angalau masaa mawili asubuhi kabla sijaingia duniani, siku hiyo shetani atanishinda. Petro anakutana na majaribu, na alikuwa ni rahisi sana kumwangusha kwa sababu Petro, wakati ambapo watu wanafanya maandalizi ya kukabili majaribu, yeye alidhani uzoefu wake wa nyuma ungeweza kumsaidia. Na ndivyo ilivyo kwako na kwangu na mimi. Kuna wakati tunaamini dini ambayo imetufikisha hapa inaweza ikatusimamisha wakati wa majaribu. Kuna wakati tunaamini ya kwamba masomo ya Biblia niliyojifunza utotoni inaweza akanisaidia kwenye jaribu la leo. Ngoja nikwambie, Mungu anakutaka hata sasa. Endelea kukuza mahusiano yako wewe na yeye kwa siku kwa siku, kila siku. Maana jaribu alilo design shetani jana halifanani na la leo. Kwa maandalizi yako ya kukabili kilichokuja mbele yako leo ni tofauti na kile ambavyo utafanya kwa kesho. Ndio maana Yesu akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni, ombeni. Petro hakufanya hiki kitu. Sasa tukio linasema mtu wetu wa leo tunamuona Petro akipitia anguko kubwa lenye aibu, lenye kudhalilisha. Anafanya maamuzi ambayo yanamfanya Petro aone aibu kubwa sana, Petro adhalilike sana, yanamfanya Petro apoteze dira ya maisha. Kuna maamuzi kwenye maisha yako mpendwa, wenda umewahi kuyafanya na maamuzi hayo yamepelekea maisha yako yamepoteza mwelekeo. Inawezekana furaha yako haipo kwa sababu ya maamuzi ambayo uliyafanya, Na matokeo ya yale maamuzi yameleta kwako aibu, yameleta kwako huzuni, yameleta kwako mashutuma ndani ya moyo wako, na amepelekea hata umemkimbia Mungu. Huenda ni kama yule mtu ambaye alisimama akionekana kuwa ni bora kiroho, lakini upepo ulivyompitia wa majaribu, dada akajikuta amepata changamoto ya mimba, mwingine kaka akajikuta amepata changamoto ya kumwacha Mungu. Leo tunajifunza ya kwamba hata katika hayo bado Mungu atakutafuta na kukurejeza. Na siku ya leo ndio Mungu ameichagua kwako upate kuitumia kama fursa ya kumrudia tena Mungu. Bado Mungu anarejesha. Hebu tusome kidogo hii story katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka 34. Baada ya Petro kujinasibu au kujionyesha kwamba yeye yuko bora kiroho, ana uwezo mkubwa wa kumpenda Mungu, muda mfupi jaribu linampitia Petro na anathibitika kwamba yeye ni mtu msaliti. Petro ni mtu anayeweza kumkana Mungu wake mbele za watu, ni mchanga kabisa kiroho kuliko alivyokuwa anafikiri. Kitabu cha Mathayo, kusoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka 34, tunamuona Petro akimkana Yesu. Anasema nini? Anasema hivi: ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika, na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako. Sikiliza hiki kielele cha kiroho hiki, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo. Tuishie hapa kwanza. Petro, Yesu akawaambia, akawakumbushia maandiko katika kitabu kilichoandika Agano la Kale ya kwamba kuna mmoja hapa hata kondoo, mimi mchungaji nitapigwa, kondoo mtatawanyika. Petro likasema watatawanyika wengine, lakini sio mimi. Mimi sio mtu wa kutawanyika, mimi ni mtu bora sana kwa mambo ya Mungu. Petro, Yesu akamwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja, usiku wa leo utanikana mara tatu. Wakati wanaongea, msaliti akaja, Yuda akamchukua Yesu, akamwonyesha kwamba ndo Yesu, wakaanza kumsurubu Yesu, kuanza kumpiga Yesu, akaanza kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu Petro alikuwa anampenda Yesu, lakini alikuwa ana upendo ule wa ndani kutoka kwa Mungu. Alikuwa anataka kujua hatima ya mwalimu wake ni nini, akawa anamfuatilia kwa nyuma nyuma. Mtu mmoja akamwona mara tatu, akamwambia, wewe nikikuangalia we ni mwenzake na huyu. Akamwambia, hamna bana, wewe dada, usinifananishe mimi ya mambo msimu. Simjui kabisa huyu jamaa. Wakati anaendelea kusema hivyo, kumbe Yesu amekaa anamwangalia akiwa anaendelea pale kwenye adhabu zake. Petro alivyoona vile akashtuka. Mara ya pili ikatokea, mara ya tatu ikatokea. Baada ya kutokea mara ya tatu, Petro akasikia jogoo anawika na akakumbuka kauli ya Yesu kwamba wewe Bwana, licha makeke makeke yako yote, wewe ni miongoni mwa watu ambao watakuja kunikana hivi karibuni, na mtanikana wewe Petro. Petro utanikana. Basi Petro alipokumbuka akiwa ameshamkana Yesu mara tatu, Petro akiwa ameshamsaliti Yesu mara tatu, Petro akalia sana, Akaangua kilio, akalia sana juu ya uchungu mkubwa uliokuwa ndani yake baada ya kuthibitishiwa na Mungu ya kwamba hawezi kumpenda Yesu bila kuwezeshwa na nguvu za Mungu. Baada ya kuthibitishiwa kwamba wewe Petro ule udhani umesimama, ulishaanguka siku nyingi, na si wewe tu. Baada ya kuthibitishiwa kwamba licha ya wewe kujiona bora kiroho na wenzako kuona wafai, kiwango chako cha kiroho chenye uwezo wa kunikana mimi kiko sawasawa na kiwango cha Mathayo, cha Yuda, cha wenzako wote. Hauna kitu chochote kilicho bora. Hili jambo lilimuuma sana Petro. Petro akalia sana, akaondoka. Kuthibitisha kwamba kiwango chake cha kukata tamaa kilikuwa ni kikubwa sana. Petro, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 3, akaamua kuondoka zake kwenda kuvua samaki. Biblia inasema Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao akamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka, wakapanda chomboni. Usiku ule hawakupata kitu. Usiku ule hawakupata kitu. Baada ya kuwa amemwacha Yesu, amejua amemsaliti Yesu, yale majuto shetani akayatumia kama mtaji. Petro akaamua kurudi kwenye shughuli yake ya mwanzo. Kumbuka siku ya kwanza Petro anakutana na Yesu. Yesu alimwambia, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Ndipo mafunzo ya kumwandaa kuwa mvuvi wa watu yakaanza. Petro katika siku ya leo akiwa amekata tamaa, akiwa anaona aibu, akiwa amejaa majuto ya kumsaliti Mungu wake Yesu na mwalimu wake aliyekuwa anampenda, akiwa amejua ni aibu kiasi gani kumwacha Mungu, Petro akaamua kurudi kwenye kazi ambayo Mungu hakumpa. Mambo ya kujifunza hapa mawili. Jambo la kwanza, kila mtu aliyeumbwa na Mungu yako majukumu ambayo Mungu amempa kuyafanya. Tukio lolote lenye kutia aibu kwenye maisha yako, maamuzi yoyote ambayo yatakufanya ujisikie si kitu, yanaweza yakawa ndiyo mvuto au chanzo cha wewe kuacha kile ambacho Mungu amekupa, ukaamua kuingia kwenye kufanya mambo ambayo yatakuletea hasara kwenye maisha yako. Mwana mpotevu alivyopiga hatua kumwacha baba yake, ndivyo alivyopiga hatua kuifuata hasara katika maisha yake. Mwana mpotevu alivyopiga hatua kupiga hatua kumrudia baba yake, ndivyo maisha yake yalivyorudi kwenye ustawi na ubora. Hata wewe mpendwa, kuna maamuzi umechukua, kuna vitu unafanya leo kama matokeo ya kuvunjwa moyo ndani ya kanisa, matokeo ya kuvunjwa moyo na mienendo ya Kikristo. Kuna vitu uliamua, kuna ulidhani ya kwamba umesimama kiroho kama Petro, kumbe ulikuwa bado. Jaribu lilipokupata, umevunjika moyo na umeacha kumtumikia Mungu. Umevunjika moyo na umeacha uaminifu wako kwa Mungu. Umeamua kukimbia ibada, umeamua kukimbia mambo matakatifu. Jinsi ulivyoingia ukidhani mambo yatakuwa, umeingia na msimamo mkali na uelewa wako mambo ya Mungu, sasa umepoa kabisa, umekuwa mtu wa kawaida. Ni wakati huu ambao tunakumbushwa ya kwamba wewe ujizaniaye ya kwamba umesimama, angalia usije ukaanguka. Sasa unaponisikiliza, wenda ni miongoni mwa walioanguka. Habari njema ni kwamba sio Petro aliyemtafuta Yesu, Yesu ndiye aliyemtafuta Petro. Tukio hilo linaendelea mpaka sasa. Yesu anakutafuta hata wewe, na nina habari njema kwako ya kwamba leo katika somo hili umepata neema ya kukutana na huyu Yesu kupitia chombo hiki ambacho nakitumia kuongea na wewe. Kwa nini usimrudie Mungu? Nini kilitokea? Jambo la pili kwanza, kabla sijasema nini kilitokea. Petro aliposema anaenda kuvua samaki, kazi ambayo hakuwahi kupewa na Mungu, maana Mungu alimwambia acha kuvua samaki, utavua watu. Kukata tamaa katika maisha kulimpelekea afanye kazi ambayo haikupaswa kufanya. Kukata tamaa katika maisha kutakufanya uchukue maamuzi ya kumkimbia Mungu, lakini kufanya vitu ambavyo vitakuletea hasara kwenye maisha yako. Petro alipata hasara, alikuwa confused katika biashara ya samaki, maana chochote alichokifanya asubuhi alitoka hana kitu, kwa sababu alikuwa anafanya vitu bila Mungu. Alifanya vitu kama matokeo ya kumkimbia Mungu. Jambo lingine la msingi la kujifunza, Petro aliposema mimi narudi kuvua, wanafunzi wengine wakasema na sisi tunakwenda. Ngoja nikwambie, kama unajua au hujui, wako watu wanakuchukulia wewe kama role model wao, wewe kama mfano wao. Kuna maamuzi unaweza ukayafanya ukijua unajifanyia wewe, lakini wako watu ambao walikuona wewe ni mfano wa kuigwa, halafu ukafanya jambo ambalo mwisho wa siku ukajikuta umepotea na watu wengi sana. Miongoni mwa adhabu ambazo zitatolewa siku ya mwisho ni adhabu ya mvuto mbaya ambao mtu uliuweka kwa wale ambao walikuwa wanamtegemea Mungu, wakadhani kwamba kwako itakuwa ni kitu bora, ukaleta picha mbaya. Hiki kitu kitatafsiriwa, utatakiwa ukitolee maelezo siku ya mwisho. Hujanielewa? Petro kusema ya kwamba linakwenda kuvua samaki na anaacha keria ya kuvua watu ambao Mungu alimpa, ni sawasawa msikie leo kwa mfano kwenye mpira wa miguu, wale wanaofuatia mpira wa miguu, habari sisi watumishi wa Mungu tunafuatilia habari zote. Mchezaji bora kabisa katika ligi kuu ya England anaitwa EPL, English Premier League, Mo Salah, mtu wa Misri, anategemewa kabisa na timu yake inaitwa Liverpool. Kesho msikie anasema ameitisha press conference, bwana jamani, sikilizeni. Mimi kama Mo Salah nimekaa nimeamua kustaafu na kuacha mchezo wa soka, ninaingia kwenye mchezo wa draft. Watu watashangaa sana. Ndicho kilichotokea kwa huyu Petro. Aliamua kuacha kazi aliyopewa na Mungu, aamue kufanya kazi ambayo hajapewa na Mungu kwa sababu tu eti ameona amemvunja moyo Mungu, amemkatisha tamaa Mungu. Lakini wale watu pia wakamfuata. Wale watu pia wakamfuata. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kuingia kanisani kuabudu kwa sababu kuna watu waliwaona wanampenda Mungu sana. Mvuto wao ukamsababisha yule bwana naye aingie kanisani. Lakini cha ajabu, alipofika kanisani, alipokaa karibu na wale watu, akakuta watu wana mizaha, wana utani, wana mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kijinga, wakati kwa mbali ukiwaona ni watu kama wako serious sana Mungu. Hicho kitu yeye kilimvunja moyo, maana kilichomvuta ni jinsi ambavyo alikuwa amejiseti kwenye jamii. Na baadaye, baada ya Roho wa Mungu kumgusa na kumrudisha kwenye mifumo ya Mungu tena, anakuja kumwambia yule bwana ambaye alikuwa na mizaha, baada ya Mungu naye kumsaidia, sasa hivi amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Anaambia, mtumishi wa Mungu, najua wewe ndio ulikuwa sababu ya mimi kuja kanisani. The way nilivyokuwa nakuona behave, nilivyokuwa nakuona unafanya mambo ya Mungu, nikavutiwa sana. Lakini baada ya kuja nikawaangalia, nikagundua kumbe nilivyowaona kule na uhalisia wenu si sahihi. Mlinivunja moyo sana. Bwana asifiwe kwa sababu amenirudisha kwenye mifumo, lakini mimi nyie mlinivunja moyo sana. Ngoja nikwambie, chochote unachokifanya sasa, kuna mtu anakuangalia, kuna mtu anakuiga, kuna mtu anatamani kuwa kama wewe katika ubora ulionao. Kuhakikisha kwamba kina mvuto unaotoa. Je, ni mvuto ambao ni sehemu ya kumvutia Mungu? Je, unawavuta watu waende kwa Mungu au unawarudisha kwenye shughuli zao za zamani ulizoziacha? Mungu alipokutoa kwenye maisha ya wizi akakuleta katika maisha ya uchamungu, hana mpango wa wewe urudi tena huko. Moja ya Mungu alipokutoa kwenye maisha ya ajabu ajabu ya zinaa, maisha ya bila mipaka, maisha ya kujiishia tu, amekutoa kwenye uteja, amekutoa kwenye dhambi mbaya, amekutoa kwenye umaskini wa kutupwa, amekutoa kwenye mateso ya majini na nguvu za giza na mizimu. Hana mpango tena wewe hurudi huku. Temporary failure, kufeli kwa muda mfupi kusikufanye ukamwacha Mungu. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 akasimama tena. Biblia inasema usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Kuna kusimama kila baada ya anguko la mcha Mungu. Tunamwona Petro anakutana na Yesu. Yesu anamwambia Petro, Simoni Petro, unanipenda? Baada ya kuwa amemwambia sasa usitupe kule samaki, usitupe kule samaki huko utakosa. Wiki siku nzima wamekesha wanavua samaki hawapati kitu kwa sababu wamemwacha Yesu. Hawana Yesu, kwa kila kitu ni hasara kwenye maisha yao. Yesu akamwambia tupo upande mwingine. Wakapata samaki wengi sana na wakala samaki na Yesu. Akasema Yesu alikula samaki wa kuchoma pamoja na mikate. Maelekezo utakayoyafuata kwa sababu una yako authorized, yamethibitishwa na Yesu, ni maelekezo yenye kuletea faida kwenye maisha. Yesu anamwambia Petro, unanipenda? Petro akasema mimi sijui. Sasa hivi mimi sio yule, mimi sijui, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia lisha kondoo wangu. Na mara ya mwisho Yesu akamwambia Petro katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 9, 19 nasema, akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani itakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia nifuate. Baada ya kusema hayo maneno ya kumsihi Petro, Yesu akamwambia nifuate. Najua ulinisaliti lakini nifuate. Najua ulinikana mara tatu lakini Yesu nifuate. Najua umekusanya kundi langu lote umelipeleka kurudi duniani kuvua, lakini nifuate. Ngoja nikwambie, Yesu anakuita na anakuambia katika saa hii ya ibada na semina hizi takatifu za Mungu anayerejesha, Yesu anayerejesha, anakuambia mfuate tena. Kuna nafasi ya pili katika kila anguko unalopitia kwenye maisha yako. Kuna nafasi ya pili kwenye kila anguko unalopitia kwenye maisha yako. Mambo machache ya kusisitiza. Mungu wetu yuko kwenye biashara ya kuokoa watu. Mungu wetu yuko kwenye biashara ya kuwarejesha watu popote dunia nzima. Haijalishi wewe umekuwa mcha Mungu, umekuwa mtumishi wa Mungu, umekuwa mfuasi wa Bwana, lakini ukaanguka, ukafeli. Moyo wako unasikia aibu kurudi kanisani. Moyo wako unasikia majuto kurudi kanisani. Kumrudia Mungu unaona ni safari ndefu, unaona nimezama, nimezama mbali katika dunia. Unasema maisha yangu yamezama mbali, angalia hata mwili wangu nimeutoboa toboa matatu, angalia afya yangu nimeshaiharibu, Mungu hanitaki. Yesu anasema kwa mara nyingine, nifuate. Alipokuwa anamwambia, je, wanipenda? Lisha kondoo wangu, alikuwa anamaanisha hata wewe, je, unampenda Yesu? Basi njoo tuzungumze. Haya mambo yanazungumzika. Hako kadhambi ambako umeona kamekusababisha umekata tamaa na kuwa na mambo ya kiroho, kanazungumzika. Yesu anasema njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kuna kitu gani ambacho kimekusababisha? Je, ni hatia gani unaipitia ya maamuzi ambayo uliyafanya yamepelekea umevunjika moyo, umekata tamaa, Mungu huyu ameniacha? Nina habari njema kwako. Yesu aliyemtafuta Petro baharini, katika vikazi ambavyo alijipa ambavyo Mungu hakumpa, yuwaweza kukutafuta huko uliko, kukutafuta kwenye hayo makasino, kukutafuta kwenye hayo madangulo. Yesu anakuita urejee kutoka kwenye Hizo tabia mbaya za ushoga na uasherati. Yesu anakuita uache tabia hizo mbovu. Maisha hayo umeingia kwa sababu ulikata tamaa, uliamini Mungu amekuacha. Habari njema ni kwamba Yesu kama alivyomtafuta Petro, anakutafuta na wewe. Njoo urejee, mtoto wa Mungu. Rejea leo kwa jina la Yesu. Uamuzi wa kumwacha Yesu na kurudia maisha ya zamani utakuletea hasara tu kwenye maisha. Mungu hakimbiwi, Mungu anakimbiliwa. Uamuzi wowote utakaouweka kwenye maisha yako wa kumwacha Yesu, wa kumwepuka Yesu, wa kukimbia mambo ya kiroho, ni uamuzi utakaokuletea hasara, ni uamuzi unaopoteza muda. Petro na wenzake walipoteza muda usiku kucha kuvua samaki bila kupata kitu, wakiwa hawana Yesu. Walipokuwa na Yesu, keria yako utakapoichanganya na Yesu italeta matokeo yenye maana kwa maisha yako, kwa familia yako. Chochote unachokifanya bila Yesu kitaishia kukuletea maumivu, uchungu, hasara. Na habari njema kwako ya kwamba Yesu bado anatafuta watu. Yesu kwenye biashara ya kuwarejeza watoto wake popote walipo. Yesu anao watoto katikati ya magaidi. Yesu anao watoto kwenye madanguro. Yesu anao watoto kwenye klabu za miziki na kwenye kila vyanzo vya anasa. Yesu anao watoto kwenye mafisadi. Yesu anao watoto Warabuni, China, kwenye dini za mizimu, Marekani katikati ya maatheisti, Afrika kwa wachawi, kwa washirikina wanaoteswa na majini. Yesu ana mamilioni ya watoto na wewe ni miongoni mwao. Yawezekana kuna jambo umepitia kwenye maisha yako, jambo hilo limepelekea umekata tamaa na mambo ya Mungu. Kuna vitu ulifanyiwa kwenye maisha yako, huenda kanisani na watu unaowaamini, imepelekea umevunja moyo, umevunjika moyo. Kama Petro, umerudi kule ulikotoka mwanzo, umerudi kwenye mifumo uliotoka mwanzo, na maisha yako yanapitia hasara, uchungu na masononeko. Habari njema nilionayo kwako leo ni siku ya kurejea. Leo ni siku ya kurejea kwako. Yesu anasema njoo basi, tubuni mrejee, mbona mnataka kufa? Siku ya leo Yesu ameichagua kwa ajili yako. Nina habari njema kwako rafiki yangu. Siku ya leo ndio ile siku yako ambayo Bwana amekusudia kukurejeza. Je, kuna chochote kwenye maisha yako unasema hii jambo hili limenifanya nimemkimbia Mungu, hii dhambi hii, muonekano wangu huu umenifanya nione aibu kabisa hata kusogea kwenye mambo ya ibada, mambo ya imani. Leo nina habari njema kwako kwamba siku ya leo huyu Yesu anayekupenda sana, Yesu anayekujali sana, ni siku ambayo ameichagua kukutafuta huko uliko. Ni jambo gani litakutenga na upendo mkuu wa Yesu Kristo? Je, ni kufiwa? Je, ni kuachika? Je, ni kuishiwa? Je, ni kifo? Je, ni kitisho? Katika mambo yote unayopitia, hakuna jambo lenye uwezo wa kukupushi mbali na upendo ulio mkuu wa Yesu Kristo. Yesu amekutafuta na Yesu amekupata. Nami ninasema njoo mtoto wa Mungu. Tumia saa hii kama ni saa ya fursa ya kupatana na Mungu wako. Yesu anasema hicho unachopitia kinazungumzika, kinajadilika. Kama ni dhambi atafuta, kama ni makovu ya dhambi, kama ni makovu ya moyo, makovu ya kusalitiwa, makovu ya uchungu, maskini, madeni, Mungu atakutibu kwa jina la Yesu. Nikualike basi, ikiwa unasema mimi nimeamua kumrudia Yesu, nilikuwa kama Petro, unasema nilikuwa kama Petro, nilikuwa kipindi kwa mbaya sana kwa mambo ya kiroho, nilikuwa niko active sana, lakini nimepoa, mtumishi, nimepoa. Lakini mwingine anasema niko kama Petro, napitia mambo yanayonitia aibu kiasi kwamba nimeamua niachane na mambo ya Mungu nikatafute maisha. Nimeamua niachane na mambo ya Mungu nikatafute maisha. Lakini nasema ni kama Petro, popote ninaporusha nyavu natoka kapa, Maisha yangu yamekuwa ni kama natafuta square root ya moja, nazunguka hapo hapo, sipigi hatua. Mwingine anasema nimepiga hatua kweli, naona nafanikiwa, fedha zipo, wateja napata, maisha yanaenda, lakini bado sina amani. Yesu ndiye mfalme wa amani. Hauwezi kupata amani nje ya Yesu. Amani sio kitu. Amani ni mtu. Amani is Jesus. Jesus is peace. King of peace. Leo unasema nataka Yesu akae ndani ya moyo wangu. Nimekubali kama Petro anasema, wewe Yesu najua mimi nakupenda. Najua kabisa madhambi yangu, lakini najua mimi nakupenda. Na unataka kuwezeshwa, na unataka kurejeshwa. Mungu akubariki sana. Na kuombea kwa Mungu maamuzi uliyofanya ya kumrejea Yesu, kumrejea Mungu, Bwana ayatie muhuri. Bwana ayatie muhuri wake. Bwana akupe baraka za malaika wake, wakulinde popote uendapo. Kama Petro, taratibu namrudia Mungu. Ninamuona Mungu akikufanikisha sana. Ninamuona Mungu akikuhamisha madaraja mbalimbali ya maisha. Ninamuona Mungu akikuandaa kuwa na mvuto bora kwa mamilioni ya watu. Namuona Mungu akikufanya kuwa mtu wa maana. Kama ulikata tamaa, Yesu sio Yesu akate tamaa. Naona uso wako ukirejezwa, amani yako ukirudi kama mafuriko, ushwari wako ukirejea kwa viwango vya juu sana. Kwa sababu pamoja na kuanguka, umetumia anguko lako kama fursa ya kufanywa kuwa bora. Na Yesu anasema utukufu wako wa pili, utukufu huu upya unaoanza sasa leo saa hii, utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Na wewe ambao ulikuwa umetanga mbali sana na Mungu, nikupe fursa hii pia. Hii fursa, huu mwaliko ni wako pia, ni wako pia. Hata wewe Mungu wako anakutaka sana. Ili tumie fursa hii kwa ajili ya kuokolewa. Basi tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu. Bwana amesikia uko usaliti ambao kufanya kwa mamlaka ya serikali yako. Hata wakati huu kuna mwingine anatembea katika mazingira hayo. Lakini Bwana nashukuru kwa sababu wako watu ambao wananisikiliza hapa. Yuko huyu mama ananisikiliza, yuko huyu dada ananisikiliza, yuko kaka ananisikiliza, ambaye anasema maisha yangu ni kama ni usaliti mtupu kwa ufalme wa Mungu. Ambaye anasema napitia majuto, kuna vitu ambavyo nimefanyiwa, kuna vitu ambavyo nimeviona mwenyewe, kuna vitu ambavyo nimevifanya mwenyewe. Kuna mambo ambayo ninayafanya kwenye maisha yangu ambayo yananifanya nimekuwa cut off na huduma ya kiungu. Lakini kuna huyu ambaye anasema nilipomwacha Mungu na kuanza kutafuta tafuta maisha bila Mungu, maisha yangu bado yameendelea kuwa ni hasara zaidi na mwanzo. Kama Petro narusha nyavu napata sufuri. Lakini leo nimeamua kurudi tena. Nimeamua kuisikia sauti yako Bwana. Baba, mtu unayempokee watoto wako hawa Baba, ninaomba nguvu ya Roho wako imshukie mtoto wako saa hii, uwezo wako Bwana, na ukawe juu yake, mkono wako wenye nguvu kuliko nguvu za adui, mkono wako wenye nguvu kuliko chuki, nguvu kuliko Baba maumivu, mkono wako wenye utabibu, wenye uwezo wa kuganga maganga na magonjwa yote kwenye maisha yake. Bwana, naomba ukawe juu yake, ukamponye kila jeraha kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Mungu, naomba ukambariki, nuru ya uso wako imwangazie, raha na mbinguni iwe ya milele iwe juu yake, furaha yako iwe juu yake. Amekombolewa tena kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Kuna somo zuri utafuata, endelea kujiunga nasi. Unaweza ukasubscribe na sisi ili kupata masomo bora sana ya kiroho kwa ajili ya uzima wako na uzima wangu, katika jina la Yesu, amen.